Video unaoitazama ni video ambayo inaonyesha eneo jipya walilopewa baadhi ya wafanyabiashara ambao wanafanya biashara nje ya eneo la soko la Samunge. Hii ni baada ya kuandamana siku ya leo, lengo likiwa ni kuomba msaada kwa serikali kupewa eneo jipya baada ya eneo lao walilokuwa wanafanya biashara kuzungukwa na maji taka. Tumefika eneo la tukio, tumezungumza nao na walikuwa na maoni haya na kuishukuru serikali, mkuu wa mkoa pia Paul Makonda kwa kuwapatia eneo lao jipya, lakini pia wengine waliendelea kutoa kero zao. Nikupe muda kidogo ukawa.
Mimi kwa jina langu naitwa Shedraki kutokea Arusha. Tunamshukuru Mheshimiwa Makonda kwa kututoa kule kwenye mavi, kwa kutuleta sehemu pazuri, tunamshukuru sana. Kwa kutuleta hapa sana amefanya la maana, kwa sababu tulikuwa tunateseka sana. Yaani mateso tuliyapitia kule ni hatari. Kwanza tunateseka na marazi. Marazi kwanza anatutesa kule. Tunamshukuru sana kwa kutuleta huku. Ndio hivyo.
Ulikuwa unafanya kazi gani?
Mimi nikopo mfanya biashara, nikopo nauza malimao na machungwa.
Biashara yako imeathirika kwa namna gani ulipokuwa upande ule wa kule?
Biashara yangu ilikuwa karibu na, maana tulitolewa nje ya soko tukaletwa hapo nje. Sasa nilikuwa karibu na chemba. Sasa ile chemba ilivyozibuka pale ndio hivyo tena, hatukukaa tena pale. Ndio biashara ikaharibika mazima, maana biashara utafanya tena wateja hawapo. Wateja hawapo. Ndio hivyo tuka leo hii tukahamishwa huku.
Na hapa mmekaa kwa siku chache, mmejipanga vipi na hizi siku nne za kukaa maeneo haya?
Tumejipanga kwamba mheshimiwa hata tuangalie kama ni vipi, hata tuangalizie hata eneo lingine safi zaidi. Tunamshukuru sana mheshimiwa kwa kutupa mahali hapa. Tunamshukuru sana, inatakiwa hata tuachie hata hapa tukae mazima yani. Mazima yani, maana kuna wamama wanasomesha watoto. Ndio hivyo yani, wamama wenyewe wanateseka kinyama. Migambo yenyewe anakimbiza wenyewe wamama huko road kinyama yenyewe yani yenyewe tunamshukuru sisi yenyewe Mheshimiwa Makonda kabisa yenyewe kamara sina yenyewe mambo mengi yenyewe.
Asante sana.
Kwisha.
Kwa majina naitwa Jennifer Salimu Mbaga.
Nani mama nani?
Mimi nashukuru serikali kuingilia hili jambo kati na kutuhamishia sehemu mpya. Tunaomba serikali endelee hivyo hivyo itutendee haki kama jinsi tulivyotendewa haki leo. Tunashukuru.
Changamoto gani mlikuwa mnapitia upande wa pili wa soko wa kule kabla kuhamishiwa hapa?
Tulikuwa tunapitia changamoto ambayo ulikuwa tunakaa maeneo ya hapo kwenye bajaji. Bajaji wakija wanatutoa. Haya, na migambo wakija wanatutoa, na bado tulikuwa tunalipa ushuru. Ndio maana tuliamua kufanya sakata lile lililotokea mapema ili tupate haki yetu. Na sasa tunashukuru maana tumeshapata haki zetu.
Na tumesikia hili eneo mtakaa kwa muda. Je, kwa upande wenu mmejipanga vipi ile eneo mkija kuondolewa tena?
Sisi ili eneo wametuambia tutakaa kwa siku 4 au kwa hizo siku wenyewe walizopanga, ili waendelee kufanyia marekebisho pale mahali ambapo tulipokuwa tunakaa ili tuweze kurudishwa huko maeneo ambao waliopanga tukae, waparekebishe ili tuendelee kukaa. Tutakaa kwa hizo siku 4, wasipotuonyesha sehemu nyingine sisi tutaendelea kukaa hapa mpaka watuonyeshe sehemu nyingine tena.
Umeathirika kwa changamoto gani kwenye biashara yako kuhamishwa kwenye ile soko lako na kuhamia upande huu hapa?
Tumeathirika kuanzia asubuhi, kwa sababu kuanzia asubuhi, kuanzia juzi hamna biashara tulikuwa tunafanya inayoeleweka, na bado tuna mahitaji, watoto wana mahitaji. Tumeathirika sana. Tumeathirika wote, sio mimi tu, ni wamama wote. Wengine vitu vimeoza wametupa. Vitu vimetupwa kabisa. Ukiangalia hata kule ukienda dampo kule unaona mavitu yameoza kabisa, yametupwa. Ni hasara, changamoto kubwa sana.
Naitwa Victoria Samuel Mole. Mimi ni mfanyabiashara mdogo. Biashara yangu ni biashara fresh, kwa maana ni mboga za majani. Zikilala ina maana imelala kwangu. Tunatoka nyumbani saa 11. Hivyo tunaingia barabarani, tunakuja sokoni, tunaepukana na vibaka, mara tufukuzwe. Saa 12 hivyo ndio tunaanza kazi. Ukiweka mzigo chini toa ushuru. Hauna ushuru mzigo unabebwa. Hauna ushuru kabisa unabidi ukope, kwa maana mtoza ushuru hatakubali. Anakuambia tunachotaka ni nini? Ni hela. Ukishampa hela, punde tu saa 1:15 mwenye kibanda amefika, anataka eneo lake, unaambiwa nyanyua. Ukitoka nje unakutana na migambo. Kuna mgambo mmoja ambaye ni Mkuria, huyo anakutoza ushuru. Ushuru wake haina tarehe wala haina jina. Kwa hiyo ushuru tunalipa 1000.
Ukishatoa hiyo ushuru, bado mwenzako atakuja, wanakuwa wawili. Ukiingia ndani, mwenye kibanda anakuambia toa nje. Ukitoa nje unakamatwa. Yaani tunateseka mpaka saa 4 saa 5 wateja hakuna tena. Nabidi ulaze ule mzigo. Kesho ukija unakuta imeshaoza, haifai. Mtaji unakata. Kwa hiyo paka hapa tulikohamishiwa hapa, si tunamshukuru Mungu kwa maana tunategemea tena Mungu atatupa tena riziki kwa njia nyingine, lakini kwa manyanyaso, he bwana, tunamshukuru mzaa aliyokubali kutuweka wapi eneo hili. Kwa kweli tumeshukuru.
Je, leo biashara umefanya biashara yako au vipi kuhusiana na mboga zako?
Hapa niliko nimekusanya mboga ni za kuuza kesho na ni hasara kwa maana zinaoza. Ni biashara fresh, mboga za majani ni biashara fresh. Yaani ikishapita tu zile dakika wateja hawako. Ukitia maji na yenyewe inaoza kulingana na joto lilokuwa sasa hivi pamoja na mvua tunachuma ikiwa imenyeshelewa. Kwa hiyo hapa kesho mimi naabukia hasara, ila namshukuru Mungu kwa maana kazi nitaendelea kufanyaje? Kufanya kwa amani, na kama ni ushuru nitalipa jinsi serikali inavyotaka.
Mkuu wa mkoa amewahamishia kwenye eneo hili hapa. Je, baada ya kuhamishia kwenye eneo hili hapa mna matarajio gani kwenye kuendelea kufanya biashara yenu?
Hapa tumehamishwa na tumeambiwa siku 7 ndio tutafanya kazi, ila atatufikiria kivingine kwa maana siku 7 jamani, leo ni Ijumaa, ina maana Ijumaa kuondoka hapa tutamsikiliza yeye, kwa maana sio kweli tuondoke Ijumaa hapa kabisa, sio kweli tuondoke Ijumaa kutokana na nini? Eneo kama la serikali, serikali itaendelea kutufikiria kwamba si tutaenda wapi, kwa maana kule ndani ilikuwa ni soko la mboga, lakini vibanda ndio vimejaa ndani vya viatu pamoja na nguo.
Kwa jina mimi naitwa Elibariki Moita Model, natokea kijiji cha Ngiresi. Mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo wa soko la NMC Samunge. Baada ya juzi sisi tulikuwa tunafanya kazi biashara huku ndani, mimi nilikuwa nauza pilipili yangu na kutembeza na karai. Tulipofika pale kwenye chemba, tulivyohamishwa pale kwenye chemba, ndo tukaendelea kupigwa pigwa marungu na migambo, kuzungushwa huku na kule, mpaka wengine wamama wengine wanaangukia na viroba kwenye mavi. Kwa kweli mimi namshukuru Mheshimiwa Makonda kwa kutusaidia kupata eneo hili kwa muda mfupi sana. Namshukuru kweli Mheshimiwa Makonda.
Biashara yako imeathirika kwa namna gani wakati ulivyokuwa unauza pilipili na mpaka siku ya leo?
Baba, mimi biashara yangu toka majanga ya matatizo ya chemba kupasuka, mimi yenyewe mtaji wangu umepungua sana mheshimiwa. Mpaka sasa hivi ni kwamba naungaunga tu, nikale mali kauli nipewe tena biashara, kwa sababu biashara yangu kweli biashara yangu kwa ujumla imezuazua balaa baada ya matokeo kutoka chemba kupasuka sokoni.
Kwa majina anaitwa Feruzi Asmani Salimu, ni mkazi wa Samunge. Kwa kweli kwa siku hizi mbili tumepata changamoto kwenye soko letu la Samunge. Sehemu ambazo tulizokuwa tunafanyia biashara, baada ya mvua kunyesha, sehemu imegeuka kuwa chafu kama dampo. Kwa mfano pale kwenye eneo letu ambalo kabisa tulipokuwa tunafanya kazi pale, chemba za choo zimetoboka, kana kwamba vinyesi vimetapakaa pale. Ndio kinachotusukuma mpaka sasa hivi kukimbilia maeneo haya hapa alimaarufu kama kwa Mchina. Kwa hiyo tumeona kusema kuwa eneo hili hapa ni salama kwa afya zetu kwa ujumla. Kwa hiyo tunachoomba serikali tuvumilie ili tuweze kuepusha hali mbovu ya kiafya. Kwa mimi kwa hilo kwa leo ni hilo tu kwa kweli.
Baada ya kuona yale mazingira ni machafu, nyinyi kama wafanyakazi wa eneo hili hapa mlichukua hatua gani kwenda kwa uongozi kuzungumzia kwa baada ya kuona mazingira ni machafu?
Kwa kweli tumetoa taarifa nyingi sana. Tumetoa taarifa mara kibao tu. Maanake zile chemba zilianza kuvujisha labda si chini karibia wiki zimevujisha. Tumetoa taarifa mara ya kwanza, zikatengeneza tengenezwa tena zikaziba. Mvua, kwa hiyo mvua inaponyesha pale huage, ina maana vile vyemba vinaziba. Vikishaziba mavi yote yanamwagikia kwenye mtaro huu hapa, alafu na kule kule ndani ya soko vinamwagikia kule, kana kwamba kila mteja anapoona haingii ndani. Umenielewa? Kwa hiyo si wafanyabiashara tunaona hali ngumu ya biashara inakuwa, biashara zinadolola. Umenielewa? Biashara zinapodolola Kwa na sisi msosi hatupati na biashara zinaoza. Zinapooza wengine ni malikauli. Nashangaa mwenye mali aliyokukabidhi kusema kuwa nenda kachukua mali uuze, si ndivyo? Akija ukimwambia kuwa mali imeoza hakuelewi, na kuwa ni ugomvi. Ni hilo.
Baada ya maandamano kuhama maeneo yale pale, uongozi umechukua hatua gani kuhusiana na yale mazingira ya pale?
Uongozi mpaka sasa hivi na maana sauti zimetoka, ndio maana watu wamewaona wamejaa huko. Sauti zimepazwa na viongozi wamekuja hapa kama vile wametukabidhi kwa muda ili eneo tulitumie.
Na ile eneo mtalitumia kwa muda gani?
Hii hapa haijulikaniki, labda sasa sijajua, labda baada ya ujenzi wa soko. Maana yake sisi tunatarajia labda soko lile pale lifanyeje, lijengwe upya au likarabatiwe.